Ni Jumatano ya Disemba 18 mwaka 2019. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kukujulisha habari kubwa za leo. Karibu sana. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News. Ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema wanafunzi waliotishia kugoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikaangoni. Ni kubwa hiyo ambayo utaisoma kwenye imeanzia ukurasa wa mbele na kuendelea ukurasa wa tatu. Lakini habari nyingine ni mvua kubwa yasimamisha shughuli Dar pamoja na Tanzania kwa ujumla, ni kubwa hiyo pia. Nyingine imetokea kwenye ukurasa huu wa mbele, pia inaendelea ukurasa wa tatu. Na nyingine ni pesa bandia za shikwa na polisi jijini Dar es Salaam, pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Kwa upande wa michezo na burudani kubwa ni Stars watolewa challenge, lakini pia kiwango cha Yanga Kigoma cha mfurahisha Mkwasa ni nyingine hiyo imetokea ukurasa huu wa michezo. Wakenya watawala michuano ya taekwondo ni nyingine hiyo, na Tanzania yafunga magoli 10, Uganda mabingwa CECAFA under 17. Hizo ni baadhi ya habari za michezo ambazo utazipata kwenye gazeti hili la Daily News. Hivi ndivyo ilivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hizi ni habari ambazo nimekusomea, lakini utapata nyingine nyingi kwenye kurasa za ndani. Na huu ni ukurasa wa nyuma kama unavyoona, hizi ni habari zote za michezo za ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo utasoma habari hizi kama utapata nakala ya gazeti hili. HabariLeo, gwiji la habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele ni wanafunzi UDSM sasa kitanzini, ni habari ambayo imeandikwa ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini nyingine ni adha ya mvua Dar, mvua kubwa ya nyesha Dar ya simama, iko ukurasa wa 8. Na BAKWATA yazungumzia uchaguzi mkuu 2020, pia utaipata ukurasa wa 3. Na kuna tahariri ambayo inasema tunalaani tishio la mgomo wa wanafunzi elimu ya juu. Ni habari ambayo inaanza ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Kwenye michezo ukurasa wa nyuma kubwa ni Kili Stars Kenya zaangukia pua. Lakini pia nyingine ni under 17 ya pili challenge wanawake, na Dr. Shein awapongeza Zanzibar Heroes, pia ni ya michezo ambayo imetokea kwenye ukurasa huu wa nyuma. Chaneta ya pania makubwa kimataifa iko ukurasa wa 23, na ya michezo ya kimataifa ni AC Milan yapinga nyani kutumika kuondoa ubaguzi, ni habari ambayo iko kwenye ukurasa wa 22 wa gazeti hili la HabariLeo. Ukurasa wa mbele ni huu kama unavyoonekana hapa, hizo ni habari zake, lakini huu ni ukurasa wa nyuma, muonekano wake ni huu. Pia habari hizo zote utazipata kwenye gazeti hili. Kama utapata nakala ya magazeti haya mawili utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Usiache kuendelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, na kama haujasubscribe fanya hivyo ili upate habari zote tunazoweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.